J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa kwenye exclusive interview kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo, na tunaenda kuzungumzia kile ambacho kimetokea siku ya leo. Leo ilichezeshwa draw ya CAF kwenye mashindano ya CAF, nikimaanisha CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, na hapa niko na MTILASON tukizungumzia au akichambua kile ambacho kinachoendelea. Young Africans tayari wamepata wapinzani wao kucheza katika raundi ya kwanza na Simba Sports Club pia, lakini pia tukija kule Confederation Cup upande wa Azam FC pamoja na Singida Black Stars nao wamepata wapinzani wao katika hatua hiyo. Sasa tunaenda kuzungumza hapa tukiwa wawili, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. MTILASON, mambo vipi?
Safi kaka, issue zikoje?
Shwari kabisa bwana. Bwana, nimekutafuta leo tuweze kuungana pamoja hapa kwanza kuchambua kile ambacho kimetokea siku ya leo. Ardhi ya Tanzania imeendesha draw leo, draw ya CAF kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup na baadaye tukashuhudia CAF Champions League. Sisi tuanze tu moja kwa moja kwenye CAF Champions League. Hapa kuna vilabu ambavyo vina wafuasi wengi sana, nikizungumzia bingwa wa ligi kuu Tanzania bara Young Africans na mwanafainali wa kombe la Confederation Cup msimu ulioisha Simba Sports Club. Tuanze tu kwanza kwa bingwa, tumpe heshima yake, Young Africa. Young Africa bwana anakutana na WILIETE FC, ni inatamkwa hivyo sio? Hawa bwana wanatokea kule nchini Angola. Ni timu ya aina gani? Pia wanaweza kutoa ushindani kwa Young Africa tukiangalia vile ambavyo wamefanya sajili zao kuelekea msimu unaofuata 2025-26.
Sawa. Kwanza kabisa nianzie kuipongeza nchi yetu kuandaa draw ni kitu kikubwa. Ni kitu ambacho unajua draw zinapokuwa zinafanyika macho ya dunia yanakuwa yapo kwenu. Kwa hiyo draw imefanyika hapa na watu waga wana surprise kubwa kutaka kujua nini kinaenda kutokea. Hilo la kwanza. Alafu la pili pia kabla sijaenda huko niongelee ili swala la mabadiliko. Kwa mara ya kwanza tumeona mwaka huu ni timu mbili tu ambazo hazitoanza hatua ya awali, ambapo ni Al Ahly na Mamelodi Sundowns. Sawa. Sasa nikianza na hawa Wiliete Benguela wa Angola ambao wamepangwa kucheza na Yanga, kuna vitu viwili inabidi tuviangalie ambavyo vinaweza vikawa faida au hasara kwa Young Africans. Sawa. Faida ambazo Young African anaenda kunufaika nazo na hawa Wiliete, cha kwanza, hii ni timu changa. Ni timu changa nikimaanisha ilianzishwa mwaka 2018. Unaweza ukaona ukiangalia mpaka sasa hivi ni kama miaka 7. Kwa hiyo wanakosa uzoefu. Wanakosa uzoefu kwa sababu ni timu changa. Na ndo tunaweza tukasema ndo mara yao ya kwanza kushiriki michuano hii mikubwa, ndo mara yao ya kwanza. Ukiangalia pia hata kwenye ligi yao, yani kubeba ubingwa, hii timu haijawahi kubeba ubingwa kwenye ligi yao. Hata hapa imekuja ikiwa namba 2 saizi. Yani imekuja kwa sababu imeshika nafasi ya pili, umeona? Lakini sasa changamoto ambayo Yanga inaenda kukutana nayo na hii timu ni kitu kimoja. Hii timu inatokea Angola. Ligi ya Angola ni ligi yenye ushindani. Mpaka unaona Wiliete Benguela amekuja kufikia hatua hizi huku ni kwa sababu walikaa mbele ya Primeiro de Agosto. Ukizungumzia wababe wa Angola, utazungumzia Petro de Luanda, utazungumzia Primeiro de Agosto. Ligi ilimalizika kwa mshindi kuwa Petro de Luanda, sawa? Lakini Primeiro de Agosto badala ya kuwa namba 2 akashushwa mpaka kuja kuwa namba 3 na Wiliete Benguela. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi timu mbili zilizokutajia wewe katika michuano ya CAF na hii michuano ya Confederation sio timu ngeni. Sio timu ngeni kabisa, ni timu zenye uzoefu. Kwa hiyo Young Africans wanatakiwa wasidharau hiyo timu. Wasidharau kwa sababu eti ni changa, na wala wasidharau eti kwa sababu haina historia ya ubingwa kwao. Sawa, wanachotakiwa kuangalia kama imeweza kupenya mbele ya Primeiro de Agosto, ni wazi sio timu mbaya. Japokuwa sasa ukiuzoefu Yanga anaenda kunufaika kwa sababu yeye amekuwa mara nyingi ameanzia hatua hizi za awali, preliminary stages, Yanga mara nyingi anaanzia huku. Ukikumbuka hata huku nyuma alikuwa na rekodi yake ni kupataga ushindi mkubwa sana kwenye hizi hatua. Ukikumbuka mechi na Zlatan zile, unaona. Kwa hiyo ni timu ambayo imezoea kuanzia hatua hizi, sio surprise kwa Young Africans. Isipokuwa mimi kikubwa nitakachowaambia ndio hicho kwamba timu inatokea katika ligi nzuri na timu imemaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo wasidharau, ina point almost 60 hivi.
Wamaliza wakiwa na pointi 60 katika michezo 30, unaweza ukaona. Kwa maana yake wanavyoenda waende kwa kuiheshimu. Waende kwa kuiheshimu. Kwa sababu ni timu ambayo inakuja kwa kasi, miaka 7 timu inaweza kucheza huko, wewe unaweza ukajua. Sisi hapa Tanzania tuna timu zimeanzishwa miaka mingi sana. Lakini hiyo jeuri ya kumaliza tu namba 2 wanashindwa kuwa nayo. Umeona? Lakini zikikutana na Yanga unaona wakati mwingine Yanga anapata tabu. Kwa hiyo timu kama imeweza ghafla tu lazima wajiulize kitu gani kimepelekea timu ambayo haina historia hata ya kubeba mataji ghafla ikamaliza namba 2. Maana yake hii timu hii ina kitu. Sawa, ina kitu japo na uchanga wake. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukielezea kwa Young Africans, waende pale wawaheshimu, umeona, wacheze nao kwa kuheshimu, wasiwachukulie tu kwa sababu ni timu ndogo, lakini wawachukulie ni kama timu ambayo inakuja kwa kasi, timu ambayo ina kiu ya kuandika historia na timu ambayo inatoka katika ligi ngumu. Kama tulivyoanza kuzungumza, Angola ni ligi ngumu, sio ligi ambayo ya kuidharau kama tulivyokuwa tumezoea kudharau ligi zingine. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi ukiniuliza kuzungumzia hii Wiliete Benguela dhidi ya Yanga, nitaizungumzia katika namna hiyo.
Wiliete wanaweza wakatisha safari ya Young Africans kama ulivyozungumza, Young Africans wakifanya uzembe, ikiwa Young Africans malengo yao msimu huu ni kucheza hatua ya makundi.
Kwa hilo silioni likitokea, kwa hilo silioni likitokea kwa sababu kama unafuatilia namna sajili zao zilivyokuwa zinaenda, ni wazi Yanga kuna kitu mwaka huu anakitaka, na sidhani kama atakuwa mnyonge wa kukubali kuishi hapa. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwanza angalia namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans imejitahidi kubakisha wachezaji wake wakongwe. Yaani kwa nchini Tanzania unapozungumzia timu pekee ambayo kwanza imehakikisha wale wachezaji wote waliofanya vizuri wanabaki ni Dar es Salaam Young Africans. Kama hiyo haitoshi, ikaenda kusajili katika maeneo muhimu ambayo yanahisi kabisa haya maeneo yalitukwamisha. Hii inakupa picha kwamba Dar es Salaam Young Africans mwaka huu kuna kitu anakitaka katika michuano ya CAF. Kwa hiyo kirahisi rahisi mimi siwezi kuamini na nitakuwa mwisho kuamini kama Young Africans ataenda kucheza hizi mechi za awali katika hatua ya kulegeza, yani kwamba hatua yake ishie hapa, hiyo silioni. Hilo silioni likitokea, na kuhakikishia kwamba wanaenda kupambana na watavuka hii stage. Lakini kikubwa ambacho narudia tena kushauri wasiende wakiwadharau wapinzani wao kwa sababu ni wadogo. Na nadhani hata CAF wenyewe mwaka huu wameamua timu nyingi zianzie hatua ya awali, na mimi nakuahidi surprise zipo. Na kuahidi kabisa surprise zipo. Kuna baadhi ya timu kubwa zitabaki hapa hapa hatua ya awali. Kisa ni nini? Kisa ni kudharau timu ndogo kwa kuona kwamba timu hii haina jina, haina uzoefu, umeona? Kwa hiyo tusubiri tuendelee kuona, lakini nakuhakikishia kwa ile ambalo CAF wamelifanya mwaka huu la kusema kwamba asilimia kubwa ya timu zianzie hatua ya awali, na kuahidi kuna timu kubwa zinaenda kubaki katika hatua ya awali na timu ndogo zinaenda kushangaza dunia.
MTILASON, Julai 2 bwana, Wiliete waliposti wakisema coming from the AS Vita Club of Kinshasa of the Democratic Republic of Congo, the middle wing Makudubela is back up for the Wiliete Sports Club of sad for the upcoming challenge of the Green and White family. Waliweza kumkaribisha Skudu Makudubela kama winga wao mpya ndani ya kikosi hicho. Je, wanaweza kaitumia hii kama faida kutokana na Skudu amekaa ndani ya msimu mmoja ndani ya Young Africans na kujua falsafa ya Young Africans iko vipi?
Of course hilo linaweza kuwa kwa sababu kama nilichoanza kusema mwanzo, ligi yetu inafuatiliwa. Yaani hizi timu ndogo unazoziona zinatufanya sisi kama kiigizo, sawa? Kwa hiyo na wao wanaamini kama huyu Skudu alipita kule, sawa? Ujue Skudu kilichomuondoa Tanzania sio kwamba ni mchezaji mbovu, sawa? Ni mchezaji hata hapa unaweza ukaangalia timu ambazo amezunguka mpaka anakuja Dar es Salaam Young Africans ni kwa sababu Dar es Salaam Young Africans walimuona, sawa? Walimuona uwezo wake, ameshiriki michuano na nadhani nakumbuka na timu yake kipindi kile. Kwa maana yake walimuona kwa ukaribu, na hata Dar es Salaam Young Africans waliamini ni mchezaji ambaye ana kitu, sawa? Ametokea South Africans, ana baadhi ya vitu ambavyo kwenye timu yako kama unahitaji mchezaji mzoefu atakuofa. Timu zote ambazo amepita Skudu hakuwa yule mchezaji ambaye hajaonyesha kitu, atakuonyesha kitu ndani ya muda huo, japokuwa mwendelezo wa kile kitu ndio wa changamoto. Kwa hiyo kwa hizi timu ambazo hazina uzoefu katika michuano ya CAF afu zinakuja CAF, kuwapata watu kama Skudu kuna faida yake, kwa sababu anakuja na confidence, anakuja Tanzania ambapo ameshacheza, ameshakaa, anakuja kucheza dhidi ya timu ambayo anaijua. Sawa? Kwa hiyo lazima itakuwa faida. Kwa hiyo mchezaji ambaye ametoka timu hiyo anajua udhaifu, anajua mazingira, hata atawaleta kama atakuwa amesajiliwa, watamsajili, watapokuja hapa na wao wataamini tunaye mtu mmoja ambaye anaweza akatupa 1 2 3 ambazo tukizitumia zinaweza zikatusaidia katika mchezo wetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Nadhani hiyo inaunganisha moja kwa moja uzoefu wake na wao walichokiona, na kwa sababu ni wageni wanaamini atakuwa moja ya wachezaji ambao wataongeza chachu kwenye timu yao kwa kuwapa uzoefu, kwa sababu yeye ameshacheza michuano ya CAF. Lakini pia kwa sababu pia hiyo timu ambayo ni pinzani Dar es Salaam Young Africans ameshapitia. Kwa hiyo kuna faida nyingi atawapa zikiwemo za kisiri za ndani, kwa sababu si amekaa Dar es Salaam Young Africans. Inaweza ikawa faida ikaongeza kitu kidogo kwenye timu ya Wiliete Benguela.
Tumalizie kwa upande wa Young Africans, kuanzia ugenini inaweza ikawa na faida kwao.
Of course siku zote timu inapoenda kuanzia ugenini inakuwa ina tumaini la kuja kufanya chochote nyumbani. Na wewe mwenyewe unaelewa sasa hivi katika michuano hii ya Afrika, yani nyumbani kuna mata. Yani nyumbani kuna mata. Unapomaliza nyumbani tayari watu wanahesabu kama faida ya ushindi, kwa sababu itakupa picha ya pili ya kule ugenini nilipotoka nimefanya nini. Wengi tunachukulia kama vile nyumbani ni sehemu ya kuja kumaliza mchezo, na ndio ukweli ulivyo. Kwa hiyo kama unaanzia ugenini, unaangalia sasa, je, ugenini nimetoka na nini? Nimetoka na alama tatu, nimetoka na draw. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa, kwa sababu mpinzani anakuja nyumbani na nyumbani ni nacheza uwanja niliozoea na faida ya mashabiki, sawa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa timu hizi, kwa hizi timu zetu za nyumbani kumalizia nyumbani. Wewe unaelewa. Hii kauli ya kwa Mkapa atoki mtu ilikuja kwa sababu ya faida kama hizo, kwamba wakimaanisha kwamba mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo kumaliza nyumbani ni faida kwa timu, hasa hasa kutokana na matokeo ambayo ameyapata kule ugenini. Anampa picha kabisa, kama nimefungwa ugenini basi nitashinda nyumbani, kama nimedraw ugenini basi nyumbani lazima nishinde. Lakini hii ya kusema kuanziaga nyumbani, lolote linaweza likatokea ugenini. Kama unavyojua mipira ya Afrika, kuna mpira uwanjani, kuna fitina nje ya uwanja, kuna vitu vingi ugenini. Kwa hiyo mimi na imani kubwa nayo inaongeza kitu kwa Dar es Salaam Young Africans hii ya kuja kumalizia nyumbani.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.